Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Choro, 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 ja, choro.
Otimbi na Timbelio.
The baby con the mail. Nothing with
Nam, ni mwezi wa 12 mwaka 2019. Tunaenda kufunga mahesabu ya mwaka huu 2019, na leo hii tunaenda kuangalia ngoma 15 ambazo zimefanya vizuri ndani ya mtandao wa YouTube kwa mwaka huu 2019 barani Afrika, sio nchini Tanzania wala Kenya wala Uganda wala Burundi, ni bara zima la Afrika. Naomba tuelewane vizuri hapo. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kuvuta kiti chako, kaa vizuri kabisa, usikilize kuanzia nambari 15 mpaka nambari 1. Haraka ya nini wakati simu yako, bando lako, PC yako, haraka haraka ya nini? Lakini hapa tutaenda kuangalia aina zote za mziki ambazo zinapatikana au zinaimbwa na wasanii kutoka hapa barani Afrika, kasoro aina moja tu ya mziki. Mziki huo unaitwa Andalusian Music. Hii ni aina ya mziki inayoimbwa na wasanii kutoka huko nchini Morocco. Aina hii ya mziki kidogo waga hawaizingatii, that's why huoni msanii yoyote yule kutoka nchini Morocco akiwa nominated kwenye tuzo kubwa kama BET au Grammy Awards au sijui MTV Mama na tuzo nyingine kadha wa kadha, labda au anaimba aina nyingine ya mziki, ila sio hii aina ya mziki inayoitwa Andalusian Music. Wao kidogo wanapata views wengi sana ndani ya mtandao wa YouTube. Unaweza kukuta mtu ametoa ngoma ina miezi 4 na views milioni 500 na vitu kama hivyo, lakini aina yao ya mziki kidogo waga haizingatiwi. That's why leo hii pia hatutawazingatia. So ndugu zangu huko nchini Morocco, mtatusamee. Hapa tutaangalia aina zote za mziki zinazoimbwa na wasanii kutoka hapa barani Afrika, kuanzia Afrobeat, uje Apala, uje Asiko, hii inaimbwa huko nchini Cameroon, uje Bikusi, hii inaimbwa huko nchini Ivory Coast, uje Benga Music nchini Kenya, Bongo Flava nchini Tanzania, Kabolavu nchini Cape Verde, uje sijui Chimurenga nchini Zimbabwe, uje sijui Koladiera nchini Cape Verde, uje Desert Blues, nchi ambazo zinapatikana jangwani. Pia aina hiyo ya mziki tutaiconsider hapa. So tunaangalia aina zote za mziki, msanii asije akaanza kusingizia, kasoro hiyo aina moja ambayo nimekuambia. Bila kupoteza muda, naomba tuanze na nambari 15 bila kupoteza muda. Nambari 15 imeshikwa na Burnaboy kutoka nchini Nigeria. Ngoma inaitwa Gambare, imejikusanyia jumla ya views milioni 10.9 na imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube Septemba 10 mwaka 2019. Hongera sana Burnaboy. Twende tukaangalie nambari 14. Nambari 14 imeshikwa na Diamond Platnumz, anakuambia Kanyaga. Kanyaga kana pigo za unafiki. Imejikusanyia jumla ya views milioni 11.3 na imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube Juni 25 mwaka 2019. Imeshika nambari 14. Nambari 13 bila kupoteza muda imeshikwa na ngoma ya Kainama kutoka kwa Harmonize featuring Burnaboy pamoja na Diamond Platnumz. Imejikusanyia jumla ya views milioni 12.8 na imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube March 10 mwaka 2019. Imeshika nambari 13 bara zima la Afrika kwa mwaka huu 2019 pamoja na Burnaboy, bila kumsahau Diamond Platnumz, cause wote walishiriki kwenye ngoma hiyo. Nambari 12 imeshikwa na Double Double kutoka kwa Rude Boy featuring Olamide pamoja na Phyno. Ngoma inaitwa Double Double, imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube Januari 28 mwaka 2019. Imejikusanyia jumla ya views milioni 13.6 na kuiwezesha au kujiwezesha kushika nambari 12. Bila kupoteza muda tukaiangalie ngoma nambari 11. Nambari 11 imeshikwa na ngoma ya Yope kutoka kwa Innoss'B, sio Yope Remix, naomba tuelewane vizuri. Ngoma ya Yope kutoka kwa Innoss'B imeshika nambari 11 baada ya kujikusanyia jumla ya views milioni 15.9 na imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube Agasti 11. Hapa tunaizungumzia Yope jamani, sio ile remix ambayo Diamond Platnumz yumo, ni ile Yope original version.
Hapo tulikuwa tunaangalia ngoma nambari 15 mpaka nambari 11. Twende tukaangalie top 10. Tuanze nambari 10 bila kupoteza muda wala kupepesa macho. Burnaboy African Giant, ngoma yake inaitwa Anybody, imeshika nambari 10 Afrika nzima, ikijikusanyia jumla ya views milioni 16.8 na imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube Juni 13 mwaka 2019. Views yao wameiwezesha ngoma hiyo kushika nambari 10 bara zima la Afrika. Twende tukaangalie ngoma nambari 9 imeshikwa na Diamond Platnumz, anakuambia The One. Ngoma hiyo imejikusanyia jumla ya views milioni 17.5 na imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube April 21 mwaka 2019. Imeshika nambari 9 baada ya kupata idadi hiyo ya views bara zima la Afrika. Imeshika nambari 9. Nambari 8 imeshikwa na ngoma ya Wizkid anakuambia Joro Joro Joro. Imejikusanyia jumla ya views milioni 18.0 ndani ya mtandao wa YouTube na imeachiwa rasmi Septemba 30 mwaka huu 2019. Imeshika nambari 8 baada ya kujikusanyia idadi hiyo ya views. Bila kupoteza muda tukaangalia ngoma iliyoshika nambari 7 bara zima la Afrika. Kiss Daniel anakuambia Madu imeshika nambari 7 baada ya kujikusanyia jumla ya views milioni 18.6 na imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube Februari 8 mwaka 2019. Hongera sana Kiss Daniel, mtoto mdogo kabisa huyo kutoka huko nchini Nigeria. Nambari 6 imeshikwa na, kabla tujaenda kuangalia tano bora, tukaangalie nambari 6 imeshikwa na Zlatan akiwa na Burnaboy, wanakuambia Killing Them. Ngoma hii imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube, ilikuwa ni Januari 25 mwaka 2019 na imejikusanyia jumla ya views milioni 21.2 na kuiwezesha ngoma hiyo kushika nambari 6. Bila kupoteza muda tukaziangalie zile ngoma tano ambazo zimefanya vizuri ndani ya mtandao wa YouTube kwa mwaka huu 2019 bara zima la Afrika. Ubishi ubishi kuisha sasa. Tukaangalie ngoma nambari 5. Namba 5 imeshikwa na Rayvanny, msanii kutoka East Africa, anakuambia Tetema akiwa na Diamond Platnumz. Ngoma hii imeshika nambari 5 baada ya kujikusanyia jumla ya views milioni 34.5. Sio mchezo, milioni 34.5. Na iliachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube, ilikuwa ni Februari 7 mwaka 2019. Hongera sana Rayvanny kwa kushika nambari 5, kuwemo ndani ya top 5 bora kwa ngoma zote ambazo zimefanya vizuri hapa barani Afrika kwa mwaka huu 2019 ndani ya mtandao wa YouTube. Hongera sana Rayvanny, Vivan Boy. Bila kupoteza muda tukaangalie nambari 4. Ngoma namba 4 au nafasi nambari 4 imeshikwa na mtu mzima kutoka nchini Nigeria, anaitwa Davido, anakuambia Blow My Mind akiwa na mtu mzima Chris Brown, star mkubwa huyo wa muziki kutoka hapa duniani kote. Wanakuambia Blow My Mind. Wameshika nambari 4 baada ya kujikusanyia jumla ya views milioni 34.6 na imeachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube, ilikuwa ni Julai 30 ya mwaka 2019. Davido akiwa na Chris Brown wameshika nambari 4 na ngoma yao ya Blow My Mind. So Davido ameshika nambari 4. Hongera sana Davido. Twende tukaziangalie zile ngoma tatu ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu 2019 barani Afrika ndani ya mtandao wa YouTube. Hizi zinaitwa tatu nzito, tatu za moto. Nambari 3 imeshikwa na Rude Boy, ngoma inaitwa Reason With Me. Ngoma hii iliachiwa rasmi ndani ya mtandao wa YouTube, ilikuwa ni April 15 mwaka 2019. Hongera sana Rude Boy. Msanii huyu alikuwa anaunda kundi la P Square enzi hizo, kwa wale wahenga wenzangu watakuwa wanafahamu vizuri, na walianza kujitegemea, kila mtu akawa kivyake, Mr. P akawa kivyake na Rude Boy akawa kivyake. Ngoma yake ya Reason With Me imeshika nambari 3 ndani ya mtandao wa YouTube mwaka huu 2019 baada ya kujikusanyia jumla views milioni 38.2. Namba 2 imeshikwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, Diamond Platnumz akiwa na Fally Ipupa wanakuambia Inama, bara zima la Afrika. Kwenye zile video bora ambazo zimefanya vizuri mwaka huu 2019 ndani ya mtandao wa YouTube bara zima la Afrika, Inama imeshika nambari 2. Hii ni baada ya kujikusanyia jumla ya views milioni 40.6 na iliachiwa rasmi June 9 mwaka 2019. Hongera sana Diamond Platnumz kwa video yako Inama kushika nambari 2 kwenye zile video ambazo zimefanya vizuri ndani ya mtandao wa YouTube mwaka huu 2019 bara zima la Afrika. Sasa ni muda wa kwenda kuitazama ile video ambayo imezikalisha video zote ambazo zilitoka kwa mwaka huu 2019 bara zima la Afrika, sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda, sio Burundi, sio Kongo wala sio wapi, ni bara zima la Afrika. Hii ndio video ambayo imezikalisha video zote ambazo zimetoka mwaka huu 2019 na haina mpinzani. E bana, ni Otimbi na Timbilio. Yope Remix kutoka kwa mtu mzima Innoss'B featuring Diamond Platnumz. Ngoma inaitwa Yope Remix, as I told you, imeshika nambari 1. Hii ni baada ya kuingiza jumla views milioni 42 kwa mwaka huu 2019 up to now, muda huu unaokupa taarifa hii. Iliachiwa rasmi Septemba 7 mwaka 2019. Imeshika nambari 1 bara zima la Afrika kwenye zile video ambazo zimefanya vizuri ndani ya mtandao wa YouTube kwa mwaka huu 2019. Hongera sana Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz kwa video yenu ya Yope Remix kushika nambari 1 kwenye zile video zote ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu 2019. So hii ndo kiboko yao na haina mpinzani. Ebane, unaambiwa Timbi na Timbilio. Naam, tulikuwa tunaangalia video 15 bora ambazo zimefanya vizuri mwaka huu 2019 ndani ya mtandao wa YouTube, na Yope Remix imeshika nambari 1. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, in comment section. Langu jina au behind the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MWDL3DD3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Molodoi Lide.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.